Kesho tarehe 3 hadi tarehe 25 mwezi Mei mwaka huu wa 2021 kutakuwa na mitihani ya kidato cha sita pamoja na ualimu ambayo itakuwa inafanyika katika taifa letu Tanzania bara na Zanzibar. Na kutakuwa na jumla ya vituo katika shule za sekondari 804, vituo vya watahiniwa wa kujitegemea 248 na vyuo vya walimu 75 Tanzania bara na Zanzibar. Kwa upande wa mtihani wa kidato cha sita, jumla ya watahiniwa 90,025 ndio waliosajiliwa kufanya mtihani huo wa kidato cha sita kwa mwaka huu wa 2021, ambapo kati yao ya hawa watahiniwa wa kidato cha sita waliokuwa wamesajiliwa, watahiniwa wa shule wako 81,343 na watahiniwa wa kujitegemea wako 8,682. Lakini tukiangalia kati ya watahiniwa hawa wa shule 81,343, wanaume wako 46,233 ambao ni sawa na asilimia 56.84. Wanawake wako 35,110 sawa na asilimia 43.16. Tunao pia watahiniwa wenye mahitaji maalum kwa mtihani huu wa kidato cha sita ambao wapo 118 na kati yao 95 ni wenye uono hafifu na 23 ni watahiniwa wasioona. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea niliyowasema 8,682, wanaume wako 5,759 sawa na asilimia 66.33. Lakini wanawake wako 2,923 ambao ni sawa na asilimia 33.67. Kati ya watahiniwa hawa wa kujitegemea, watahiniwa wenye mahitaji maalum tunaye mmoja mtahiniwa asiyeona. Lakini tukiangalia mtihani wa ualimu tunayo jumla ya watahiniwa 6,973 wamesajiliwa kufanya mitihani ya ualimu katika kozi mbalimbali. Kati yao watahiniwa 2,187 ni wa ngazi ya stashahada, watahiniwa 4,786 ni wa ngazi ya cheti, na kati ya hawa watahiniwa 2,187 wa ngazi ya stashahada waliosajiliwa, watahiniwa 1,446 sawa na asilimia 66.12 ni wanaume, na watahiniwa 741 sawa na asilimia 33.88 ni wanawake. Lakini tukiangalia kundi la watahiniwa 4,786 wa ngazi ya cheti waliosajiliwa, watahiniwa 2,637 sawa na asilimia 55.10 hawa ni wanaume, na 2,149 sawa na asilimia 44.9 ni wanawake. Watahiniwa wa ngazi ya cheti wenye uono hafifu wako watatu na wasioona wako wawili. Ndugu wanahabari, kwa ujumla maandalizi yote ya mitihani hii yamekwisha kukamilika. Hii ni ikiwa ni pamoja na kuchapwa kwa mitihani yenyewe, kusafirishwa kwa mitihani yenyewe, pamoja na vifaa vyote vinavyohusiana na ujibuji wa mtihani huo vimeshafikishwa katika ngazi zote za mikoa na halmashauri tunavyoongea sasa. Kwa ujumla mitihani hii ni muhimu sana ya kidato cha sita kwa sababu inawezesha wanafunzi hawa kupimwa maarifa, stadi, umahiri na mwelekeo wao walioupata katika kipindi chote walichokuwa kwenye mafunzo yao cha miaka miwili. Na ni kupitia matokeo ya mitihani hii ndio tunapoweza kupata wanafunzi wetu wa kujiunga na vyuo vikuu na kozi za aina mbalimbali za utaalamu wa kazi ikiwemo afya, kilimo, ufundi na kadhalika. Lakini mitihani hii ya ualimu vile vile ni muhimu sana kwa jamii yetu kwa kuwa ni kupitia ufaulu wa mitihani na matokeo yake tunaweza kupata sasa walimu wetu wa kwenda kufundisha katika shule za msingi na sekondari. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kutumia fursa hii kipekee kutoa wito kwa kamati zetu za uendeshaji mitihani za halmashauri, majiji na za mikoa kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira yote ya vituo vya ufanyikaji mitihani yako salama, yako tulivu na wanazuia mianya yote ya udanganyifu inayoweza kutokea. Kamati zote zinaelekezwa kuhakikisha usalama wa vituo teule unaimarishwa na kuhakikisha matumizi ya vituo teule yanatumika ipasavyo kwa kuzingatia miongozo walioelekezwa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Na baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wanaelekezwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni na miongozo waliopewa. Wasimamizi wahakikishe wanalinda haki ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizo ni pamoja na kuwapatia watahiniwa wasioona maandishi ya nukta nundu, watahiniwa wenye uono hafifu maandishi yaliyokuzwa ya mitihani, na watahiniwa wote wanaongezwa muda wa kufanya mitihani kwa mujibu wa miongozo waliopewa na baraza, kundi hili la watahiniwa wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini mafunzo waliyopata yanatosheleza kuwawezesha kufanya mitihani yao kwa ukamilifu. Na kwa msingi huo, watahiniwa wote wanaaswa kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni za mitihani katika ufanyaji wa mitihani yao kipindi chote watakachokuwa wanafanya mitihani hii. Ni matarajio ya baraza kuwa watahiniwa watafanya mitihani yao vema kadiri walivyofundishwa katika mafunzo yao. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda vivyo kutoa wito kwa wamiliki wote wa shule watambue kwamba vituo vyao kwa sasa hivi ni vituo maalum vya mitihani, na hivyo wamiliki hawatakiwi kwa namna yeyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wanapofanya majukumu yao kusimamia mitihani ya taifa. Baraza la Mitihani la Tanzania halitasita kumchukulia hatua mmiliki yeyote atakayeingilia majukumu ya wasimamizi na kuvuruga usalama wa uendeshaji wa mitihani. Pia baraza linatoa wito kwa jamii yetu kwa ujumla kutoa ushirikiano unaostahili na unaotakiwa katika kuhakikisha mitihani hii ya kidato cha sita na ualimu kwa mwaka huu wa 2021 inafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu sana eneo la mitihani na la vituo vya kufanyia mitihani hii na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika anaingilia kwenye maeneo haya kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Baraza linaamini kwa kufanya hivyo litawezesha watahiniwa wetu wote wa mitihani ya kidato cha sita na walimu kufanya mitihani yao kwa utulivu na amani. Baraza la Mitihani ya Tanzania linapenda kuwaasa kwa ujumla wasimamizi wote wa mitihani, wamiliki wote wa shule, walimu na wananchi kwa ujumla kutojihusisha kwa namna yoyote ile na vitendo vya udanganyifu katika mitihani. Baraza la Mitihani ya Tanzania halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote ama kikundi chochote cha watu kitakachobainika kwa namna moja ama nyingine kimeingilia ama kusababisha udanganyifu kufanyika. Na wadau wote tunawaomba kutoa taarifa pale ambapo wanapojua mtu mmoja ama kikundi cha watu kimepanga kuhujumu mitihani hii katika mamlaka zinazohusika za ngazi ya halmashauri, ngazi ya mikoa ama kwetu sisi moja kwa moja. Tumelisema hili la udanganyifu, tulikwisha kulisema kwa wasimamizi wote na wakuu wote wa shule nchini mwaka jana mwezi Disemba, kwamba Baraza la Mitihani halitakubali tena watahiniwa wabainika wamefanya udanganyifu katika kituo, katika shule, udanganyifu wa kupangwa na shule.
Na kama udanganyifu uliofanyika shuleni ni wa kupangwa na shule, sio ule wa mwanafunzi yeye mwenyewe kuingia pengine na vijikaratasi vya majibu kwa ajili ya kufanya udanganyifu ama vitu visivyohusika ndani ya chumba cha mtihani, mwanafunzi mwenyewe ameingia. Udanganyifu huo wa namna hii ni wa mwanafunzi mwenyewe. Lakini udanganyifu wa kupangwa shuleni, waonyeshane majibu, kuna vikosi kazi, hatutavumilia, na likitokea hilo, mkuu wa shule yeye mwenyewe katika shule yake atawajibika na hilo. Ninawashukuru sana waandishi wa habari, na tuchukue fursa hii kuwatakia kila la heri watahiniwa wetu katika mitihani hii ya kidato cha sita na ualimu inayoanza kesho tarehe 3 hadi tarehe 25 mwezi Mei 2021. Nawatakia heri katika kazi zenu za kila siku.